Sasa siwezi kubali. Uzuri na bahati yetu kama jamii, wananchi hawataki hiyo maneno. Viongozi ndio wako na hii maneno kwa sababu ya kupewa pesa. Leo umeona Junet akisema, sijui kama umeona, akisema mimi nikitolewa walipewa pesa. Nimekuwa nikisema mimi nilitolewa bila makosa yoyote, wabunge wakiwa wale wa hapa Meru, senator wa Meru, wabunge hapa walipewa kila mtu pesa wakanitoa. Leo Junet amesema, iko kwa video inazunguka, anasema Gachagua akitolewa iko pesa ilitolewa na Aaron Cheruiyot ndio alikuwa accounting officer. Ruto amejaribu kujificha ati ni wabunge walitutoa. Sasa imejulikana ni yeye na Wakalenjin wake, kwa sababu Aaron Cheruiyot ndiye alikuwa anagawa pesa na yeye ndiye alitoa pesa. So nikwambie, wabunge ndio wameenda kwa Ruto kuchukua pesa. Raia, wananchi wote wa mlima wako pamoja na hawezi kubali kugawanyika. Na mimi nataka nikuhakikishie, hakuna mtu utagawanya hawa watu ya mlima. Hawa watu ni watu werevu sana, ni watu wanajua unity is strength, wanajua nguvu ya jamii ni kuketi pamoja, na wanajua mkigawanyika mtatawanywa mwende mbalimbali na mtaisha. Kwa hivyo mimi furaha yangu, na ndio nimekuja kucheck. Nilianzia jana Embu, nimekuja leo, niko hapa, niko hapa kesho na kesho kutwa. I'm just checking kama hiyo ujinga ya Ruku kuna mtu anasikiza. The good news I want to tell our people, the good news, hakuna mwananchi kwa hiyo maneno. Hiyo maneno ni Ruku ako naye peke yake, peke yake.
Hii unity basi ni kumaanisha kwamba wewe ndio unanufaika nayo. Kama wote wanakutafuta hapa, basi ni kama Kalonzo anakutafuta, Matiang'i anakutafuta, manufaa ni kwako.
Sio si mimi ni kiongozi ya jamii. Mimi sifaidiki mtu binafsi. Mimi nachunga jamii, nachunga maslahi ya jamii. Isipokuwa mimi naongeanga sana na kutetea hii jamii. Hii jamii ingehangaika. Kama sasa nikipiga kelele hapo kwa boda kuna poa mwezi 3. Tena wanaanza kuumiza watu. Kazi yangu ni kutetea hii jamii kwa sababu wale wote walichaguliwa na kura, waliuza jamii, wakapewa pesa na Ruto, wakawacha. Sasa nikuulize, Imenti Forest hapa inaenda? Si inaenda? Maji hapo ndio maji yote natoka. Hapa town kumeanza kuwa na ukosefu ya maji. Yeah? Kwa sababu tumedisturb source ya maji. Hii senator ya Meru, wabunge wa Meru, umesikia mtu ameongea? Wananchi ndio wanalia mpaka walipiga ile mwibaji wetu. Yule mwibaji wetu anatuibia hapa Meru. Kama si alipigwa hapo na wakora wakati ya public participation. Akisema wa Meru hawataki hiyo maneno. Wangetaka kuhifadhi msitu wa Imenti kwa sababu ndio maji yote ya Tharaka, ya Nithi na ya Meru inatoka. Senator amenyamaza, wabunge wamenyamaza. Sasa mimi Riggy G nikikosa kutetea hao wa Meru watatetewa na nani?
Mheshimiwa, uko on record.
Nikuulize hii maneno ya ng'ombe.
You are on record.
Niliuliza mbunge mmoja hapo. Hawa nikapatana na yeye huyu Kathuri. Karibu avunjike mguu, alitaka kutoroka, nikamshika. Nilikuta yeye kwa airport. Nilitoka Mombasa. Sasa hapo VIP hapo nikaputa yeye. Alitaka kutoroka, nikamshika. Nikamwambia Kathuri, mimi nikiwa deputy president nilikutetea ukapata hii kiti ya deputy speaker. Kweli ama uongo? Akasema kweli. Nikamuuliza, kwa nini umeuza jamii, umenyamaza? Watu na uawa kama kuku kwa mpaka na uongei. Akaniuliza, kwani hii wa Meru walianza kuuawa 2022, walikuwa na uawa mpaka hapo mbele? Hiyo ndio watu.